Guys, welcome back to Omwami Podcast. So, mi nauliza swali. Ruto alikuwa Eldoret, alikuwa anashinda akilia. Analia vile Uhuru anafadhili kampeni za Linda Mwananchi. Mi nauliza, si uongelelee tu track record yenye umeishi kutuambia unataka kuongelea track record yako yenye unaongeleleanga hii. Si uongelelee tu utuambie education inafanya kazi, health system inafanya kazi, affordable ziko mzuri sana, si uongelelee tu hiyo package then tukuchague. Kwa nini unashinda ukipanda juu ya gari unaongelelea mtu mwenye alisha retire 4 years down the line, eh? Hana kazi yako, eh? Hana kazi yako akushughulike na wewe, wewe unashughulika na yeye nini? Unakaa kama mtu umeachwa na mwanamke au umekaa kama mtu umeachwa na dem. Unashinda ukilialia ati oh, dem yangu aliniacha. Unamulia nini? Move on. Move on. Wewe pia move on with your own business. Tuambie ulifanya nini? Na tukuchague kubase na hiyo kenye ulifanya. Sasa unashinda ukitupigia kelele. Umejua nini, ng'ombe ikienda kunywa maji na chura ipata kama chura imefura, ng'ombe huwa inakunywa tu maji. The same na yako, kwa sababu sikio halisikingi dawa kama hii yako. Sikio hii haisikiangi dawa kama hiyo yako sasa. Sasa Mr. President, kama una agenda, wewe unasemanga watu hawana agenda. And let me tell you the facts. Unajua unaona kama ni mwerevu sana. But the reality haunanga agenda kabisa. Wewe unafikiria Kenyans ni watu wajinga. Mr. President, utakuwa na kazi ngumu kudanganya watu this time round. Na the day you will come to realize that you don't have any people behind you, ni ile siku utavunja bunge. Unavunja tu bunge pap. Wallahi mabunge wote wanatoroka. Na wakitoroka, the funniest thing ni kwamba hakuna utapata mbunge. Eh? You don't see this thing. Like, subscribe to my YouTube channel.